Mimi niko upande wako mpaka siku ile nitazikwa. But I worked for everything. Sikuiba kitu chochote cha mtu. So I'm so much brave, I'm so much bold, I'm so much courageous, nikijua ya kwamba we are coming out victorious.
Maybe ama ni commit suicide.
Brighton the PL Street ni chafu. Ni chafu.
E bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton the PL guys. Thank you once again kwa ile support mambo nazidi kutupea pale YouTube. Najua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyie pale bana, hatungekuwa tumefika mahali ambapo tumefika. For that reason, lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. So kupatana na one and only Madam Atieno na msichana wake pale, mimi na tukingoja Dr. Mkali akuje sababu ameanza kazi yake officially. Na kama jamani uko na jambo, reach out kwa hiyo namba yangu, nikupe namba Dr. Mkali, alafu atakusaidia mambo inakuwa ni fresh tena zaidi, au sio? Au sio director?
Ndio hivyo.
Director ananiambia ni mrekodi jamani, amepiga luku.
Asi salama.
Director anasemaje?
Niko fiti.
Ah.
Shukuru Mwenyezi Mungu manze.
Nashukuru Mwenyezi Mungu siku zote, siku zombo.
Manze siku zote. Siku zombo.
Alright. So guys, Madam Atieno ako hapa, msichana wake ako hapa, nataka tupige gumzo kidogo. Mambo salama?
Poa sana.
Mmefika, mmeningoja, poleni, lakini jamu ilikuwa mingi kwa barabara.
Kabisa.
Sijui kama nyinyi mmetumia chombo kipi cha usafiri.
Tulitoka mapema.
Mlitoka mapema. Linda, ukoje?
Niko poa.
Salama? Mnakaa vizuri jamani.
Nashukuru.
Asante nawe pia.
Hii ni familia yenye hela, eh? Familia ya pesa kabisa, lakini mzee ameleta shida.
Ni neema, neema.
Ni neema, neema ya Mwenyezi Mungu. Haya basi, pia sisi tunaomba Mwenyezi Mungu atuneemeshe, au sio? Director unasemaje? Linda, uko salama?
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Mbona unakaa mwingi wa mawazo?
Niko poa. Maisha tu.
Maisha imefanya nini?
Maisha vile inatupeleka si vizuri hivyo.
Inakuja na mbio.
Inakuja na mbio. Vitu zingine hatuwezi handle kabisa.
Zinakuhandle zenyewe vile zinahitaji.
Nakwambia zina handle mtu vile zinataka.
Unaenda ukawa mgonjwa, nasikia unaongea ukiwa na kahoma kahoma hivi, ama stress imeanza kazi, eh?
Vumbi vumbi. Stress inachangia vumbi, kufikiria sana.
Ama boyfriend ameona mambo unapitia akaamua kuacha kidogo.
Huyo boyfriend yako wapi?
Eh? Hayupo. Director yupo single kabisa pale. Director, tuongee na Madam Atieno hapa atakusaidia. Naendelea aje Madam Atieno?
Nimeachia.
Salama, nashukuru Mungu.
Mmefikishana wapi? Sababu niliambia ulikuwa uende uzungumze na mzee kwenye simu, angalau muone vile ambavyo mnapata suluhisho.
Ya, tuliongea na alikubali kunipatia mali yangu.
Oh, so leo tunamngoja sababu nasikia yupo njiani pia.
Yeah.
Ah, nice. Nice. Kama ameamua kuja na lete mali sasa, sisi unajua kazi yetu ni kuwa hapa na tuhakikishe kwamba kila kitu kinaenda vulai. Yaani vulai inamaanisha kwamba kiende salama. Ni Mluya huyu amenifunza Kiluya.
Okay.
Si ndio? Linda, niambie.
We, mimi sasa sijui nianzie wapi Brighton leo.
Sababu ulikuwa umeongea na director pale. Linda kuna namba ya director. Ni kama harusi tunayo kesho. Niliona by the way hiyo message haikunifurahisha. Sababu gani ilifanya labda ukaandika vile?
We, unakuwa mambo mengine unafika mwisho mpaka unajiambia maybe hata udeserve hata kuishi hii maisha yenye uko sahii. Yeah, but I believe maybe some things happen with a reason, but mimi kwenye nimefika I am giving up.
Umejaribu kuzungumza na mamako kuhusu hayo mambo? Unajua mama mzazi hapa akiwa mambo hayawezi haribika.
Nimeongea na yeye lakini sasa unajua mimi ni mimi. Mimi ni mimi. Hata nikishare still I am still me. Kuna time unafika maisha imekusukuma, unafika mwisho. Huoni the reason ya kukaa.
Kuna wale ambao walisema shida ambayo ama tatizo ambayo unashare na mtu iko halfway solved. Sababu gani na kufanya sasa hutaki kushare? Angalau mamako ajue kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yako.
To be honest, aki, mi ni kama nimekuwa traumatized because I don't understand.
Vitu zenye zinanihappenia. Nakaa tu saa zingine nafikiria mpaka najiambia, maybe ama ni commit suicide.
What?
Yani naona tu ni kama nalemewa tu kabisa.
Mama Linda, unajua unaweza kuwa na mtu kwa nyumba yako, unaamka asubuhi mko pamoja, unaona ako salama, unaona vile ukiangalia Linda alikuwa hapa tu salama, lakini yale labda ambayo anapitia sasa hivi huwezi yajua until ashare mwenyewe.
Ah.
Sababu message ambayo niliona ilinishtua kidogo na kiasi nimesikia kwamba hajakuelezea chochote.
Hata ndio nilikuwa nataka kuuliza ilikuwa ni
Haya, ambia mama yako hapa.
Mimi sitaki kupea mamangu more pressure and a lot of stress.
Lakini sasa hutaki kunipatia pressure na mimi ni mtoto na mamako amini. Kwa nini hutaki? Pressure gani? Kwani what do I live for? I live for you.
No, sometimes I think
Eh? Mpaka unafikiria ku commit suicide for what?
maybe I will reduce the burden that you guys, I'm giving you guys, especially dad.
Which burden?
Unafika pahali una imagine my own father is getting married kwa my step sister. Like, what is that?
Lakini sasa hiyo haifai kukusumbua kiwango cha sasa kufikiria kuchukua uhai wako. Mungu alituumba for a purpose and God has good plans for us. So tutang'ang'ana mpaka tuone destiny yetu because Mungu ako na mpango mzuri sana kwetu and hatutakaa like we are losers. We can't lose anything. We can't lose this battle because again, mimi ninaamini Mungu and God fights all my battles. So we are going to win. In fact, we have won already because God is on our side. So hakuna haja ujistress hivyo like now, oh, of course I know you will have to feel it because we are your parents, he is your father, and then kama vitu haviendi sawa hivyo, then hata kama mimi ningekuwa mtoto ningefeel hivyo, but isifike kiwango cha now you feel like you don't deserve to live. So wewe kwa nini ufikirie kitu kama hiyo to begin with? For what purpose? Hmm?
Honestly, Mom, I feel so bad. Of all the people, I can't believe baba yangu mzazi anaweza kufanyia kitu kama hiyo. And of all the things, ati anataka kuoa Liz.
No, hiyo ni shida yake. Kama ameamua amefika hapo, hiyo it doesn't bother me anymore. Nimewapata na nimeona vile ameongea, vile amefanya, so mimi haitanikera kabisa. What I just need ni mali yangu back, pesa yangu back, and then we move on. We move on. I'm here for you.
Mom, you don't care what you guys had.
Eh? Unajua sometimes inabidi unaachanga, you let go, you let go because my life, mimi sitataka kuishi maisha ya sasa niko na hiyo stress, nianze kushikwa na magonjwa ambayo hayaeleweki, because wakati unafikiria sana hutaki ku let go, then unaanza. So sahii nikianza kuwa mgonjwa and sita enjoy maisha yangu. Mi nataka kuenjoy mali yangu. I worked for mali yangu na mali yangu ni mali yako. So there is no way ati nimekuja nimepata babako amemess up and then we start living like sasa tumenyeshewa. How? Kama ni kunyeshewa, yeye ndiye ataishi kama amenyeshewa, sio sisi. Kama ni kucommit suicide, then let him commit suicide, not us, not you, not me. Unasikiza, my daughter? The way I love you, I worked hard for you guys. So you can't just say ati, oh, because what we are going through. After all, hii ni yangu na yake, hii ni yangu na yake, mme na mke. So you don't just have to take it that kwa uzito hivyo. Of course si kitu kizuri, but usifike mahali pa ukisema hivyo unanimaliza moyo, unaniua moyo.
I know, ni vile.
Sasa kama huko ati umejinyonga, ati sasa mi nasikia msichana mwingine alipatikana sijui wapi. Hey, no, you can't do that.
Don't say that.
Come on, you can't do that. Tunaenda kuomba, Mungu anaenda kuintervene and we are coming out stronger. We are coming out victorious because we cannot fail. We are not going to lose anything. So take heart, girl, take heart. You can't say that.
Thank you, Mom. Ni vile some challenges in life, you just sit like this, unakaa, wewe umekuwa ukifail all your life.
Yeah.
It's like your life is just miserable.
Mama, you are not a failure. Unajua there is power in your tongue. Mimi ninasema you are not a failure. Kama ulifail shule uko form 4, you are not going, destiny yako si failure. Your name is not failure. Your name is favor. Your name is blessed.
Your name is Victory, let me tell you. You are not going to fail. After all, you are just, we ni mdogo sana, you still have a long way to go. Na niko kando yako, we are not failures.
Amen.
Umekuwa ukifail na unaona mambo si, you are still young, na mimi niko upande wako mpaka siku ile nitazikwa. So I don't see why you should think of doing that. Don't say that again. Hebu niambie, uliambia director nini? Maybe ulisema hata zaidi zaidi, ulisema nini?
No, ni unajua director ni rafiki yangu, so tumekuwa tu tukiongea ongea, nikamwambia vile mimi maisha ni kama inipeleki vizuri, like maisha imeturn out kukua it's not beautiful anymore, it's not, we are not happy anymore.
I know it's not beautiful.
Yani ni kama maisha familia yetu inaharibika, kila kitu yani inaharibika, everything around me.
Mimi wacha tu nikwambie, hatutapatia shetani nafasi hapa, hatutapatia shetani nafasi, na sisi ni washindi. Imagine tunaenda kushine na watu watatuadmire again. So far I know what is happening in our family. People are like, "Hey, kama ndoa ni kama family ni, then I don't need it, I don't want it." But I tell you, watu wanaenda kuadmire maisha yetu because God is on our side. God is on our side. Mi mambo yote ambayo yamefanyika kweli yameniumiza, but so far I just feel some strength. Kuna vile Mungu amenitia nguvu na naona hapana, I don't need to worry because hakuna kitu ya mtu niliiba. I worked for everything. Sikuiba kitu chochote cha mtu. So I'm so much brave, I'm so much bold, I'm so much courageous, nikijua ya kwamba we are coming out victorious. So just put a smile.
I wish.
I know, I know, I know it's not. Unajua mimi nimekuja kujua hakuna vile mimi mwenyewe kwa mali yangu, kwa familia ambayo nimejenga, sasa nikuje niishi like vile tu nisema kunyeshewa ati sasa I'm like no, mi sitaki kuwa mgonjwa na sitaki kuwe mgonjwa. Kama watakuwa wagonjwa huko na mambo ambayo wamefanya, that's up to them. Keep strong, girl. Yeah.
Thank you for the
Keep strong. And then you know what? Mimi ni mamako. I don't know why you don't feel free to confide in me, to tell me your stories, your challenges. Why? Hmm?
Mom, it's not like I'm not free with you. I am very free with you. It's because, you have been away for some 3 years and
And then what is happening? Of course nimekuwa nikiwatafutia.
kuna vile, okay, of course I can't tell you everything. I might make you feel bad. So sometimes I prefer sharing my problems with my friends.
No. Oh, alafu unaniacha.
And no, it's not like I hate you, Mom, or anything.
I know you don't hate me, lakini unashare mambo yako na my friends na niko hapa, you don't tell me.
It's just because some things, I know you have your own problems now. Now that you found out that dad ana hata sitaki kumuita ati sister yangu 'cause sijui huyo msichana hizo ni vitu gani anaanza. Mimi inanifanya nina feel everything around me haiko right. Sasa nilifigure out nikaona mama kuna mashida zake. Mimi nikianza kuongezea mamangu mashida zingine, like what's that?
No, hii shida kama ni tutaita shida, tutatembea kwa hii shida sisi wawili, mimi na wewe. Hakuna mtu anaacha mwingine.
Mama, you not feeling that ile pain, yani umekuja unapata mzee wako. I know you have that faith.
The pain is there, but again mi sitaacha pain initawale, never. I'm not going to give it a chance, I tell you.
How am I not like you?
Mimi sitaacha pain initawale. I worked for my money. Mtu anyway, nasikiaga wanaume wa Afrika wanasema wanakwanga polygamous naturally. So anaweza oa as many as possible akitaka.
No.
Akitaka kuwa Solomon, akitaka kuwa mwingine huku kwetu alikuwa anaitwa Kukudenja, sijui alikuwa na 100 wives. So that's upon him. As long as mimi najua ya kwamba nimejitoa kwa maisha yake. Unajua when I came, ningepata baba, ningepata your dad, maybe ako na relationship na another woman or a mature woman nje. Lakini sasa mimi kitu imeniumiza because unajua vizuri ya kwamba Liz nilimchukua kama mtoto wangu. So that is what hurts me zaidi. Again tena napata kama amemess na pesa nini, nyumba hajajenga nini, na hata unajua tu shago sijaenda sijaona kama amefanya nini mahali pale because bado nilifika na but I'm not going to give up.
Oh, Mom. I feel so bad. I want to start over again with life. Like, kwenye mi nimefika, yani, nasikia ni kama nimesukumwa, nimefika mwisho. I just want to go somewhere start over my life again. Ama sijui nikwambie what I'm feeling.
Somewhere where, somewhere where. If you can't trust me, you can't trust your mother, then who is going to help?
I don't know. I trust you. I trust you.
Who is going to help you?
I trust
I tell you, hii journey tunatembea pamoja na tutakuwa washindi, let me tell you. So hiyo story ya oh, unataka kujinyonga sijui nini, of course it's shameful because hata kwa wale walikujua wanaona familia yako iko it like inasambaratika. But again, there is a life to live. Si lazima tukae like sasa babako na Liz sijui sasa wametuweza, wanatuweza aje? That is their life, they chose that. Wacha waishi hiyo maisha yao, wacha waishi maisha yao.
So Linda, I think your mom has the best advice ever. This is the best mom so far nimeona kwa kupeana mausia.
you.
Si vizuri ukimbie pale uanze kuambia watu wa nje. I'm sorry to say. Ni vizuri uzungumze na mamako kitu kikiwa kigumu pale, at least mtafute suluhisho before ifike mahala kwingine. Unajua mamako ni of the same gender, si mwanaume, si ni kweli?
I know, I know.
Na najua unampenda na yeye anakupenda. So ni vizuri tu sometimes una open up, unamwambia mami, napitia hili na hili, utanisaidiaje?
I know.
Ikizidi hata unaweza tafutiwa mtu ambaye atakuja azungumze na wewe, at least tuone kama stress itaisha, si ni kweli?
But unajua,
You stressing your mom. Najua ako hapa, she's trying to encourage you, but deep down najua anaumia. Hiyo nao ni ukweli, si ni ukweli?
I know.
Yeye hata akijaribu kusmile hapa na kuongelesha vizuri, kumbuka ya kwamba sasa hivi vile ambavyo amesikia uko na mawazo ya kutaka labda kujitia kitanzi, kuna vile ambavyo imemuuma. Unaelewa? So can you tell your mom something sweet angalau jamani umtoe stress?
Mom, don't worry.
Yeah.
I am still here with you.
No, usifikirie kuchukua uhai wako, my daughter, let me tell you.
I promise from now on, nitakuwa tuna I will share everything with you because you are the best mother and what you've just said, I feel so, so good.
Yes. Yeah, sure. Sasa ukinyamaza,
You're the best mother ever.
let me tell you. Sometimes unaweza fikiria una share problems zako na marafiki na wengine si marafiki. Very few are marafiki the way you think. So wengine una share nao, lakini huko nyuma kile wanafanya ama wanakutakia si mema. Mtu hawezi kuwa na wivu ama kukuwa na mabaya juu yako, ni mimi your parent. Marafiki watakuja, "Oh, that's bad," lakini mkishaachana wanasema mambo yao mengine, unaona. So I think I'm the best person, kando na Mungu, by the way, kando na Mungu.
Of course, you're the best.
And nilikufundisha how to pray, how to trust on God. So usikuje, if you have a problem, niseme hata kabla hujanifikia, fikia Mungu at first.
Okay.
Fikia Mungu kwanza. Ama siku hizi story ya Mungu uliachana nayo?
Okay, ma'am. No, I pray, I pray.
Maybe nasema Mungu Mungu hapa na wewe uko pale kwa inaitwaje? Yeah, nini?
Trust me.
Yeah.
Naomba kabisa.
Unaomba. Then kama unaomba na Mungu na pamoja na mimi, jamani, utaishi maisha ya furaha.
Yes.